رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, mwenye kuuliza anauliza kwamba mtoto anayelazimika kufunga ni mtoto aliyofikia miaka mingapi? Ama je, mtoto mdogo analazimika kufunga? Tusema wabillahi tawfiq kwamba mtoto anayelazimika kufunga ni mtoto aliyefika katika sinnul bulugh, na sinnul bulugh ni umri wa miaka 15. Ama awe hajafika miaka 15, awe ameona moja kati ya alama ambazo kwamba ni alama tatu zinazomweka mtoto katika umri wa kubalighi. Na mtoto huingia katika bulugh kwa moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kufikia miaka 15 kwa mvulana na msichana. Yoyote atakayefikia miaka 15 basi ni lazima afunge mtoto kama huyo. Jambo la pili ni msichana ambaye kwamba atakuwa ameona haidhi hata kama ni kwa miaka 9. Anapofikia miaka 9 halafu akaona damu ya haidhi, basi vile vile msichana kama huyo ni lazima na yeye alazimishwe kufanya ibada ya saumu kwa lazima. Ama vile vile awe ni msichana ama awe ni mvulana ambaye atakuwa ameota au ameona ndoto, vile vile atalazimika kufunga kwa sababu hiyo vile vile ni miongoni mwa alama za kubalighi. Ala kulli hali, mtoto ambaye kwamba hajafikia katika sinul bulugh anafaa kupewa mazoezi na anafaa kupawa mafunzo ya kwamba ikae ndani ya moyo wake kwamba ndani ya maisha ya Uislamu kuna kitu kinachoitwa saumu ambayo ni lazima Muislamu afunge. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kukisia kwa hadithi ya swala atuambia kwamba muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum ala tarkiha li'ashrin, waamrisheni watoto wenu kufanya swala wanapofikia miaka 7 na muwachape watoto kama hao wanapofikia miaka 10 kwa kuacha swala. Kwa hiyo kiasi ni hiyo hiyo katika saumu vile vile, mtoto ambaye amefika miaka 7 anaamrishwa kufunga ili apate mazoezi, na inapofikia kwamba yeye amefika katika umri wa kubalighi basi alazimishwe kufunga kwa khiari na kwa lazima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة